Yo, sasa ukiniona nimeshika mic kama hivi, niko na brand hapo juu, nimekuja kisiasa. Yaani review ya leo ni ya kisiasa. Sasa kama mnafuatilia issue tunazofanya sisi, kuna debate moja ambayo tuliraise kama miezi 2 nyuma iliyopita kwamba kati ya gari na SGR kitu gani kitawahi kufika Dodoma kutokea Dar es Salaam. Sasa tukaelezea hiyo race itafanyikeje fanyikeje, terms and conditions zikoje, watu wote mnazifahamu. Kama uzijui basi hakikisha unafuatilia kujua hicho kitu. Na leo sasa, leo bwana, tupo na chuma ambayo tutaitumia kwenye race hiyo, kwamba okay, sasa tunafanyaje sasa kati ya SGR na gari Dodoma. Gari lenyewe ndo hili sasa. Sasa hii gari ambayo tuko nayo hapa nyuma leo hii bwana inaitwa Audi SQ5, ambapo ukiangalia hapa unaona kabisa kuna logo hapo ya SQ5 imeandikwa. Sawa. Sasa kwenye lineup ya Audi Q5 kuna Audi Q5 ya 2.0 ambayo ile pale ni, what's the word? Ni kama Subaru Impreza ambazo ni chips curve, ndio ile pale, yani haina maajabu. Alafu baada ya 2.0 kuna 3.2 ambayo ina punch lakini ni engine ya zamani. Then baada ya 3.2 kuna engine ya 3.0 ambayo tumefanya review yake juzi tu hapo. Sawa. Sasa hii ambayo tuko nayo leo hapa ni ina engine ya 3.0 kama ile ile. The only difference, plus with the supercharger, the only difference ni kwamba hii imekuwa tuned to produce quite more horsepower compared na ile ya nyuma. To put in perspective, ile ya 3.0 TFSI inakuja na horsepower 272. Hii ina horsepower 350. That's a lot of power. Na torque ndo usiseme. Sasa throughout the video ya leo mimi nataka tu nionyeshe jinsi gani treni haitoboi kwenye hii gari. That's the whole point. That's the whole review ya leo. Yaani tunataka kuprove kwa nini treni haitoboi.